Here. Praise God. Can everyone hear me now? Okay, as the eldest one here, I just want to say on behalf of all the grandchildren, may Babu's soul rest in eternal peace. We love you, Babu, as much as more than you loved us. You don't even know. Babu was one of the most charismatic people you've ever met. If you met him, you just love him. As you can see, all of you are here to see him. He left a mark on all of us. He left a mark on all of us. One memory I have of him, I remember when I was in the middle of school and he called me in the middle of class, guys, in the middle of class, just to check up on me and see how I am. God, I don't even know what to say. Lord, may you just keep his soul, and we pray and we hope that his soul may rest peacefully. Now he can rest, because when he was sick, he really suffered. And when I even went to see him, sometimes I didn't even want to go and see him, because when I saw him, my heart shattered. But I pray that now he's resting. And yeah, may God bless all of you guys for coming. We thank you. Amen. My little brother has something to say.
Praise God. I'm another one of Babu's grandchildren, and I just want to add on to what my sister said. He truly loved us. I have countless memories. He just talked. He would ask me how my day was. It's the little things, but now I cherish them so much. You never expect it to be the people close to you. I almost couldn't believe it when I was told. But may his soul rest. I'm thankful for him. I'm thankful for the life he lived. May his soul rest. Amen.
For everybody who has come, I say, may his soul rest in peace. Amen. We love you. Love you, Babu.
Asante sana. Jamani, nimeambiwa kuna foreign amekuja. Wapigieni makofi wajukuu. Hawa ni wajukuu walikuwa wanatoa salamu, muulize wa kushoto na wa kulia wamesemaje, watakwambia huko, si wa huko Haitebo tumeelewa. Sasa huko mliokaa kwenye mahema sijui. Tuna mgeni ametoka nje sasa, na nimetanguliziwa kabisa na shida ya kuzungumza, lakini anasema afike. Ni BS Fellowship, BSF Fellowship. Jamani, tusaidiane kuelekezana huko. Unayekaa na jirani yako anaisikia hiyo lugha lakini haielewi, mnong'oneze kwamba hapa wameongea hivi, hapa wameongea hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So Vida ni mmoja wetu wa Bible Study Fellowship ambayo iko online. Kuna ile iko physical, but sisi tunajumuika online on Sundays muda wa kama saa 1 hivi. So huwa tunaombeana, tunasoma neno la Bwana, na leo hapa mimi nimekuja kurepresent wote ambao watu tunajumuika kwa hilo group. Tunatoka katika countries tofauti tofauti, kuna Nigeria, America, UK kama Vida. So mimi nimerepresent Tanzania na wengine wote. So Vida, we're so sorry. May God give you strength. Kama Biblia inavyotuambia, He will raise us up on the last day. And Jesus has gone to prepare a place for us so that where He is, we shall be. So be strengthened, and we are praying for you. Amen. Asante.
Asante, tuwapigie makofi wapendwa wetu wa online ya kimataifa. Asanteni, pole sana. Asante. Sasa ni baba mchungaji, naomba uzungumze kwa niaba ya kanisa ukiwapa salamu hawa watoto na ndugu inayosafiri na mwili huu. Na mara baada tu baba mchungaji akimaliza kuomba, wanafamilia wote naomba msimame hapo mbele, mchungaji ataomba kwa ajili ya safari yenu. Wote mnaosafiri na mwili huu, wengine ardhini, wengine angani, kundi lote la wasafiri, mara baada ya baba mchungaji kutoa salamu, mtasimama hapo mbele awaombee kwa ajili ya safari yenu, na ataomba pia kwa ajili ya kuuaga sasa mwili huu, na tutaambatanisha na sadaka ambazo tunazo. Viko vyombo huko, ukishatoa sadaka huko na kuja kuaga huku mwili, tutaelekeza namna ya kuanza, lakini mchungaji anatoa kwanza salamu za kanisa akiwatuma watoto hawa wanakoenda. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Familia, kwa niaba ya kanisa la Africa Inland Church Tanzania, Baba Askofu Mafuja naendelea kutoa pole, lakini kanisa kuu la waskofu liko pamoja na ninyi, na katibu wetu wa kanisa anaendelea kusema poleni sana. Kanisa liko pamoja na ninyi tangu liliposikia msiba wa mpendwa baba yetu. Waliomba kwa vikundi vyao mbalimbali kuomba faraja na kuwatia nguvu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Wanajua kwamba kuondokewa na mzazi au wazazi sio kitu chepesi, lakini Mungu awe pamoja nanyi. Na kanisa lote la Magomeni, hasa fedhi idara ya wanawake, jeshi kubwa, wako pamoja na wewe kabisa. Wanajipanga, watafika hapa kuja kukusalimieni na kukuona. Baada ya kuyasema hayo, basi niombe kwa ajili ya safari.
Naomba mnaosafiri njooni msimame hapa, mwelekee huko alikotazama mchungaji.
Niombe kwa wale wanaosafiri.
Wote mnaosafiri, kama ni kwa ndege au kwa nchi kavu, simameni hapa mtazame huku wakati mchungaji anawaombea. Lakini pia mchungaji ataomba kwa ajili ya sisi sote tutiwe nguvu sasa kwa ajili ya kuanza kuaga mwili na matoleo yote atayaombea. Wasafiri wote naomba mje, mnaosafiri, iwe unasafiri leo au kesho, mradi unasafiri mpaka kwenye maziko, msimame hapa ili mchungaji aombe kwa ajili yenu na kuombea safari. Lakini pia ataombea na matoleo ambayo tunayatoa katika ibada hii, pamoja na kuomba nguvu kwa ajili ya kutiwa nguvu tunaopita kuona mwili. Baba mchungaji, walioko mbele yako ni baadhi tu ya wanafamilia, familia ya Mashala ambao wanasafiri kwa nyakati tofauti. Wengine wataanza safari muda huu tu baada ya kuaga, lakini wengine wanaondoka alfajiri na ndege. Kundi hili lote basi tunakuomba Baba uliweke mikononi mwa Bwana ili Bwana aongozane nao. Na mkutano mwingine tusimame wote sasa.
Asante.
Tusimame watu wote. Tusimame wote tulioko hapa. Karibu.
Asante. Kule nyumbani tumeandaa, kuna wachungaji ambao mtakuwa pamoja nao katika ibada zetu zote mpaka siku ile tutakapoulaza mwili wa baba yetu. Kwa hiyo kule kuna wachungaji wamejipanga tayari, watawapokeeni kila hatua na kila eneo, mtakuwa pamoja nao. Tuombe. Mwenyezi